The Tip with Jerryson 24.
It's the Tip ndani ya Jerryson 24. Asante sana kwa kuendelea kuiangalia na kuifuatilia pia The Tip, kulike, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele hapo bila kusahau, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia The Tip ya siku hii ya leo. Leo hii bwana, tudondoke nchini Japan. Je, ulishawahi kujiuliza ukiwa nchini Japan unaweza kumiliki gari? Sasa ikiwa unataka kununua gari nchini Japan, lazima kwanza uthibitishe kuwa una mahali pa kuliegesha. Ni kweli kwamba nchini Japan inakosa nafasi ya ardhi na kodi inaweza kuwa adhabu wakati mwingine katika kumiliki eneo. Lazima uwe na nafasi ya kuliegesha gari ili kununua gari nchini Japan. Muuzaji ataomba uthibitisho wa eneo la maegesho ambalo unamiliki au kukodisha, lazima liwe ndani ya eneo la kilomita 2 kutoka unapoishi. Uthibitisho wa nafasi ya maegesho uko katika mfumo wa cheti kinachoitwa Parking Space Certificate ambacho hutolewa na kituo cha polisi katika eneo hilo unapoegesha gari lako. Kulingana na kituo cha polisi cha kati cha Tokyo, yeyote aliye tayari kupata cheti cha maegesho lazima aandae hati kama ramani ya eneo la maegesho jirani pamoja na muhuri wa uthibitisho wenye muhuri wa kibinafsi. Kwa kawaida, kupata eneo la kuegesha kunahitaji kulipa ada ya kila mwezi ili kukodisha nafasi ya kuegesha, na kama vile kodi ya nyumba, ukikodisha au nafasi ya maegesho ya kila mwezi hutofautiana kulingana na maeneo ambayo wewe unahitaji kuliegesha gari lako. Karakana ya maegesho ya chini ya ardhi ya Kijapan ni suluhisho la kibunifu ambalo limeundwa mahususi kubeba idadi ya magari na magari. Zaidi ya hayo, unaweza kukodisha au kununua gari kisheria ukiwa nchini Japan ikiwa una leseni halali ya Kijapan au leseni ya kimataifa ya udereva au leseni ya udereva ya kigeni ambayo ina umri angalau miezi 3 na pia iwe imeidhinishwa na mamlaka nchini Japan. Ukihitaji kumiliki gari nchini Japan, lazima uwe na eneo la kuegesha. Idake hiyo kupitia nchini Japan siku hii ya leo ndani ya Jerryson 24.
The Tip with Jerryson 24.